Hali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya BigNews TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu ya BigNews TV, tukukumbushe usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa za michezo punde tunavyokuwekea na kukusogezea kunako YouTube channel yetu. Sasa hii leo tukisogezea au tukiangazia kunako michezo hususani viwanjani, ni kwamba katika swala zima la tetesi za la sajili Ligi Kuu Tanzania Bara, tufahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajia kuanza hivi karibuni. Sasa vilabu vimekuwa vikifanya sajili kuhakikisha vinajiimarisha katika swala zima la kupata wachezaji. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba klabu ya Esperance Sportivo di Tunisi ya nchini Tunisia imeanza mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi yani Simba Sports Club kwa ajili ya kuinasa saini ya mshambuliaji Steven Mukwala. Mchezaji huyu ifahamike kwamba ni mchezaji mwenye umri wa miaka 26 na kuelekea msimu wa 2025-2026. Inaelezwa ya kuwa imewalazimu Esperance kutuma ofa hiyo, ofa mara mbili kwa ajili ya wakati, ofa mara mbili kwa wakati mmoja kwa ajili ya kupata uhakika wa kupata mshambuliaji kabla dirisha la usajili halijafungwa. Kwa hiyo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Steven Mukwala ambaye ni mchezaji wa klabu Wekundu wa Msimbazi huenda akajiunga na klabu ya Esperance Sportivo di Tunisia nchini Tunisia. Hii ni baada ya klabu hiyo kuvutiwa na mchezaji huyo na kuona kuna hitaji kubwa, kuna uhitaji mkubwa wa mchezaji huyo kunako klabu hiyo. Lakini ifahamike kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika msimu uliopita, mchezaji huyo alionekana kuwa tofauti hususan katika swala zima la kuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemezi kunako kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi baada ya mchezaji huyo kuonekana kuwa na wakati mzuri hususan anapokuwa uwanjani, anapokuwa klabu yake inapokuwa inacheza na wapinzani na pale klabu yake inapokuwa ipo nyuma matokeo, basi katika swala zima la kufanya comeback ya matokeo, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya juhudi zao binafsi kuhakikisha wanaisaidia klabu yake ni pamoja na Steven Mukwala. Kwa hiyo huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikaweka ngumu kumtoa mchezaji huyo kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wanaaminiwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba kama ni mara ya kwanza au kama ni mwanafamilia lakini bado hujasubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, basi uweze kusubscribe kwa sababu utaweza kupata update na taarifa za michezo punde tunapokea kunako YouTube.